Popote pale unapoitegea runinga ya Citizen, bila shaka kama umekuwa unafuatilia kuanzia asubuhi, ni kwamba siku ya leo baadhi ya wagombeaji wa kiti cha urais katika uchaguzi utakaofanyika mwezi wa Agosti wameweza kuwasilisha makaratasi yao. Na kwa hivi sasa tunaarifiwa nini, Lulu?
Tunaarifiwa kwamba mgombea wa nne ambaye ni Joseph William Ndhiga Nyaga anawakilisha makaratasi yake katika jumba la KICC, na kwa hivyo moja kwa moja tunaungana naye Sam Gituku atueleze ni yapi yanayojiri katika jumba hilo la KICC.
Naam, asante sana Lulu ulivyosema, Kanzi ulivyosema. Bila shaka ni wakati wa mgombea urais kwa akiwa mgombea huru Joe Nyaga kuweza kuwasili katika mahali ambapo atakuwa akiwasilisha stakabadhi zake, ikiwa ni mbele ya makamishna wa IEBC, ambapo atakuwa akiwasilisha karatasi zake kuweza kukaguliwa iwapo atakubaliwa kuwa mgombea urais, akiwa ni mgombea huru wa kwanza kuweza kufika katika eneo hili kuwasilisha stakabadhi zake. Ni Joe Nyaga akiandamana na yule ambaye ni mgombea mwenza kwa jina Moses, na hapo anaweza kutambulishwa ili aweze kujiunga na eneo hili ambapo atakuwa akiwasilisha stakabadhi zake. Moses Marango ndiye mgombea mwenza wa Joe Nyaga, kwa hivyo ataelekea katika dawati ya kuweza kufanyiwa usajili, ambapo atakuwa akiandikisha maelezo yake kuhusu jina lake na pia kuweza kujiandikisha kwamba aliweza kufika hapa katika hafla hii muhimu ya kuweza kufanya uteuzi wa wagombea urais. Hapo ameandamana na mgombezi mwenza Moses Marango, ambapo atakuwa akiandikisha stakabadhi zao, na vile vile baada ya kufanya hivyo basi wataweza kukaguliwa iwapo wao ni wapiga kura waliosajiliwa katika Jamhuri ya Kenya, wakiweza kutumia kifaa kile ambacho kinatumika kuweza kusimamia uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kwa hivyo hapo naandika jina lake likiwa ni Joseph Nyaga, kuhakikisha kwamba ni kweli aliweza kufika katika eneo hili siku ya leo tarehe 28 mwezi wa 5 ama mwezi Mei mwaka huu. Na basi anaweza pia kutoa maoni yake katika kitabu hicho cha wageni, kitabu ambacho kinaweza kuandikwa maelezo ya wagombea husika ambao wameweza kufika katika eneo hili kuwasilisha stakabadhi zao na kuweza kusikizwa iwapo watafaulu kuwa mgombea urais ama basi ndoto yao itaweza kutamatishwa. Kwa hivyo hapo amemaliza. Kwa hivyo hafla inayofuata atakuwa akitoa kitambulisho chake hicho, anaweza kutoa kutoka mfukoni kuweza kukiwasilisha kwa maafisa hapa makarani wa IEBC, kitambulisho ambacho kitaweza kukaguliwa kuangalia nambari yake iwapo inapatikana katika sajili ya wapiga kura katika huu mfumo wa sajili ya wapiga kura. Hii ni hatua muhimu kuweza kuhakikisha kwamba kila mgombea urais basi ni mgombea ama ni mpiga kura, na basi imeweza kuthibitishwa kwamba yeye amesajiliwa kuwa mpiga kura hapa nchini, na hivyo basi yuko huru kuendelea kuwania kiti cha urais, akiweza kuangalia basi maelezo kama ilivyo katika kifaa hiki cha kuweza kuangalia wapiga kura. Basi ameweza kusajiliwa katika Mwonge JN Mwonge Primary School hapa nchini, kuzingatia kwamba ni hatua ambayo lazima aweze kuhakikisha kwamba ameifikia. Kwa hiyo litakalofuata Kanze ni kwamba baada ya kuhakikisha kwamba yeye ni mpiga kura, basi ataweza kukabidhiwa stakabadhi zake. Lakini kwa sasa mgombea mwenza Moses Marango anaweza kutoa stakabadhi yake ambayo alitumia katika kujisajilisha kuwa mpiga kura, iwapo ni kitambulisho ama ni stakabadhi ya kutembelea ama kwa lugha nyingine pasipoti, ataweza basi kuitoa ili iweze kuthibitishwa. Basi ametakiwa kusema ama kutaja nambari yake ya usajili, lakini kwa sasa ametoa pasipoti, lakini amepeana nambari yake ya kitambulisho ili iweze kuangaziwa kama iko kwenye sajili ya wapiga kura ambayo inahifadhiwa na IEBC. Tungoje basi matokeo kutoka kwa mfumo huu wa kiteknolojia kusimamia uchaguzi hapa nchini, na basi imethibitishwa kwamba yeye pia ni mpiga kura ambaye amesajiliwa katika Jamhuri ya Kenya.
Basi amesajiliwa kuwa mpiga kura katika shule ya msingi ya Kimwanga, hiyo kumaanisha kwamba anaweza kuendelea kuangaziwa katika hatua zinazofuata. Basi pia la muhimu wakati huu ni kwamba lazima waangazie iwapo wao ni wanachama wa chama chochote, ikizingatiwa kwamba ili Mkenya kuwa mgombea huru wa kiti chochote kile, basi lazima iwe imethibitishwa kutokana na afisi ya msajili wa vyama kwamba yeye si mwanachama wa chama chochote kile cha kisiasa. Kwa hivyo hiyo ndio shughuli ambayo inaweza kuangaziwa wakati huu, na kweli ameweza kuthibitishwa kwamba yeye ni huru, haegemei chama chochote kile cha kisiasa. Kwa hivyo sasa inavyofanyika ni kwamba wameweza kukabidhiwa stakabadhi zao ambazo ziko na vyeti vya shule, kuna fomu za kuweza kujitangaza, na sasa wanaelekea katika dawati kukutana naye mwenyekiti wa tume hii ya IEBC Wafula Chebukati, ambaye ni msimamizi wa uchaguzi huu wa urais, ambapo wataweza kuwa wakiwasilisha stakabadhi zao. Ndio hao unawaona Joe Nyaga na mgombezi mwenza wake kwa jina Moses Marango wakisalimiana na Wafula Chebukati, msimamizi wa uchaguzi wa urais, wakiweza kusalimiana kuwasilisha stakabadhi zao na kukaribishwa katika awamu hii muhimu ya kuweza kupata nafasi kusikilizwa na vile vile stakabadhi zao kuweza kukaguliwa. Kwa hivyo Kanze, kama tulivyosema hapo awali katika kipindi cha Kiingereza, ni kwamba makamishna wote 7 wako hapa kuweza kuwasikiliza waoniaji ambao wameweza kuwasilisha stakabadhi zao. Basi ni hatua muhimu ambapo baada ya hapa basi kutakuwa na uamuzi iwapo wataendelea kuwa wagombea ama watabaki, kumaanisha kwamba wataweza kuambiwa kwamba watakuwa wagombeaji ama watabaki kuwa tu waoniaji. Iwapo watakuwa wameafikia mahitaji yote ya kuwa mgombea urais, basi watakuwa wagombeaji, lakini wasipo, basi watabaki tu kuwa waoniaji na kumezea mate kinyang'anyiro hicho cha Agosti 8. Kwa hivyo sasa tusikilize mwenyekiti Wafula Chebukati kama ana yeyote ya kusema. Hivi sasa wanaweza kukagua stakabadhi za Joe Nyaga na mwenzake mgombea mwenza Moses Marango ili kuweza kufanya uamuzi wapo wataendelea kushughulikia stakabadhi hizo. Kwa hivyo kwa sasa katika runinga yako basi ni mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati na naibu wake Bi Maina ambao wanaweza kukagua stakabadhi hizo, na punde tu watakapomaliza basi ataweza kuziwasilisha kwa makamishna wengine nao pia kuweza kuziangazia kujua iwapo basi zinatosha ama hazitoshi. Kwa hiyo ni shughuli ambayo imekuwa na kazi nyingi tangu asubuhi, hasa katika upande wa wanasiasa wanaofika katika eneo hili. Kufikia sasa basi kuko na wagombeaji urais watatu, pengine Joe Nyaga atakuwa wanne, na basi asipofaulu watabaki wale watatu, wa kwanza akiwa ni Ekuru Aukot, pia kunaye Abduba Dida na pia kuna Raila Odinga wa muungano wa NASA ama wa chama cha ODM ambao tayari wameweza kuwasilisha stakabadhi zao na zikaweza kukubaliwa na kuidhinishwa kuwa wagombeaji wa kiti cha urais katika uchaguzi wa Agosti mwaka huu. Kwa hivyo sasa nilivyosema, basi wanaendelea kupitia kudadisi karatasi ambazo zimewasilishwa kwao, stakabadhi ambazo zimewasilishwa kwao, zingine ni zile ambazo zimeweza kuwekwa maelezo na mwoniaji mwenyewe, zingine ni kama vile nakala za vyeti vyao vya kimasomo na vyeti vingine, na pamoja na hati za kuweza kuwatambua kama vile kitambulisho au pasipoti, iwapo ndivyo walivyotumia. Na inavyoonekana ni kwamba mwenyekiti wa IEBC na naibu wake basi ameweza kufurahia walioona. Wacha tungoje tuone kama kana kwamba wataweza kutoa maelezo yote ama kutoa hisia zao kutokana na kile ambacho wameweza kuona. Kwa hiyo sasa wanaweza kuangazia ile hundi ya shilingi 200,000 ambayo ilikuwa ni lazima iwasilishwe kwa IEBC ili kuweza kuhakikisha kwamba basi umelipia gharama, umelipia ada ya uteuzi ambayo ni shilingi 200,000 kwa kila mgombea ambaye ni mwanaume na amepita umri wa vijana. Lakini wale ambao ni vijana basi ilikuwa chini ikiwa ni 100,100. Lakini kwa kuwa Joe Nyaga kama ilivyotuambia ni kwamba anaelekea umri wa miaka 70, basi inamlazimu kulipa shilingi 200,000. Kwa hivyo ndio hiyo, Wafula Chebukati mwenyekiti wa IEBC anaweza kutoa maoni yake kuhusiana na hundi hiyo, na kama basi inatosha itamlazimu basi kutangaza hayo na kuamuru aweze kupewa risiti. Wacha tusikie kwanza.
We have looked at your documents and we find that they are invalid for the following reasons. One, you are very generous to give us a check of 250,000, but the law says you need to give us a check for 200,000. So we allow you to go and get a banker's check for 200,000. Number two, the documents are missing the code of conduct for your running mate, which is a requirement. And number three, the letter confirming your office physical address is not here in our file. You have kept it somewhere else. Yeah, so we shall verify that. If it is okay, then you'll have to bring us a check for 200,000, a banker's check, and the code of conduct for your running mate. We can allow you to present your papers if you can manage to do that. Bring them tomorrow morning, afternoon. What time?
Morning.
Yeah.
11.
Morning.
What happened, the notes were given when you have been briefed, you said 250.
Yeah. Yes. Okay. But the law says 200,000. We don't want to give you undue advantage over the other candidates. So can we have you here tomorrow, first thing in the morning? Okay.
About 10 o'clock.
Just we shall be flexible. As soon as you come, we shall squeeze you into tomorrow's program. Yeah, so make that happen, then we shall process the remaining part of the nomination process. Yeah. So you'll have back your documents and bring them when they are all in order.
Arĩ mũteti kĩũmbe nĩwe Joe Nyaga nĩ anengerana maratathi make kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC.
Naam, kama unavyoona mtazamaji hapo ni kwamba Joseph Nyaga ameweza kufika mbele ya tume ya makamishna wa tume ya IEBC ili kuweza kuwasilisha stakabadhi zake, lakini kidogo kumekuwa na mushkili, maanake mwanzo hundi la cheki aliyopeleka ilikuwa ya shilingi 250,000, ila inayohitajika kupeleka ni 200,000 peke yake, na vile vile pia kulikuwa hakuna
Code of conduct ya mgombea mwenza ni Moses Marango. Ni vitu ambavyo ameambiwa aweze kuwasilisha hapo kesho, lakini ndani ya studio tuko nao wachanganuzi wa masuala ya kisiasa, tuko naye Brian Mutie na pia vile vile Felix Ochieng. Natumai mmeweza kufuatilizia zoezi hili lote kuanzia asubuhi. Na hapo asubuhi pia Abduba Dida kidogo alipatikana katika mushkil kama hii. Lakini kwa wachanganuzi wa masuala ya kisiasa, hii inamaanisha nini? Kwamba hao wagombea walikuwa tayari hawako tayari.
Maoni yangu ni kwamba kuna dosari kidogo pale, hasa tunapoingia masuala ya communication ama masuala hayo vile yanavyo pewa ama yanavyopelekwa vizuri kwa wale ambao ni wagombea viti, na ikiwa mtu kama mgombea kiti wa kiwango cha rais hata kuwa ameweza kuelewa vizuri kwa uwazi kwamba haya ndio matakwa ambayo yanahitajika, basi itakuwa ni dosari kubwa kwa upande wa IEBC, na sijui ni kwa nini dosari hiyo iweze kupatikana. Uweze kuona kwamba mtu kama Norman anaitwa Joseph Nyaga hata hajui ni pesa ngapi zile anafaa kulipa, anakuja na hundi ya 250,000 badala ya 200,000. Kwa hivyo unaona pale kuna dosari ya mawasiliano, na ni vizuri tuseme ya kwamba IEBC.
Brian, kidogo tukukate kidogo tuweze kumsikia anasema nini baada ya kuambiwa arudi hapo kesho.
Naam.
Nimepata ruhusa nirudi.
Na kuhusiana na stakabadhi hiyo ya code of conduct, labda mgome
A little misunderstanding. Tulikuwa under the mistaken impression ya kwamba ile kamiti yao itaenda direct kwa CID na kwa KRA kuangalia haya mambo yote kama we are good boys. That was the mistake we made. But iko, in fact, wangalitupatia another 5 minutes ingelikuwa imefika kwa sababu iko tayari. Kwa hivyo we are very happy to have a second chance kuzungumza na Wakenya kesho asubuhi.
Unajua mimi mtu wa public relations, labda nimefanya deliberately ili nipatiwe nafasi ya nini ya pili.
Basi asante Kanze, kama ulivyoona basi huyo amekuwa ni mwaniaji wa urais kwa tikiti ambayo haina chama ama mgombea huru wa urais Joe Nyaga, akiweza kugusia ni kwa nini basi ameweza kurejeshwa, na anasema kwamba hapo kesho ataweza kuwasilisha stakabadhi zake zikiwa na hundi ya shilingi 200,000 peke yake. Lakini kwa sasa tuweze kurejea kwenu kwa kuwa tuko na mushkili kidogo hapa, tuweze kuangazia, alafu kisha tutapata taarifa zingine kutoka upande huu. Kwako Kanze.
Naam, shukrani sana Gituku, mfanya kazi mufti siku ya leo. Na bila shaka tunarejea ndani ya studio ili kuweza kuelewa mawili matatu kutoka kwa wachanganuzi wetu. Na Brian Mutia alikuwa anazungumza akitueleza kuhusiana na swali zima na kwamba wameweza kufika pale mbele ya tume ya makamishna wakaweza kupeleka pesa ambazo sio, na pia wakakosa kuweka stakabadhi ya kuonyesha kwamba wako sawa.
Na ukiangalia pia vile vile waliweza kuambua walete ile certificate ya code of conduct, lakini Joe Nyaga anasema alitarajia kwamba makamishna wa tume ya IEBC waweze kuwachunguza waone kama wao ni good boys. Sijui Bwana Felix una yapi ya kusema kuhusiana na matamshi kama haya?
Ninavyoona kwamba si kila mtokamo moshi mnapikwa, mwingine unapasha moto tu labda kuleta joto. Jinsi alivyosema Joe ni kwamba huenda ikawa kwamba wao wanatafuta, wanajaribu kuleta sarakasi angalau waweze kuongezwa muda wa kujitangaza, maanake wajua wao wengine hawana zile hela ambazo wanaweza wakatumia kujipigia debe.
Felix, unasemaje hana hela wakati ameleta hela zaidi ambazo zile anazotarajia?
Wajua wanavyosema wazungu kwamba controversial sales, maanake kisheria haifai hata aongeze, maanake itakuwa ni kama kumwonelea huyu mwingine ama watashindwa kuwepa hizi 50,000 za juu zina nia gani? Nafikiri wanajaribu kuleta tu mambo fulani ya usarakasi ndani yake ili waweze kuonyeshwa kwenye runinga, waweze kuzungumza na Wakenya, maanake wao hawawezi wakajimudu wakaandaa mkutano wa kisiasa ule wa babu kubwa anavyosema.
Kwa hivyo wanafanya mkutano wao wa hadhara.
Nafikiri wanatumia vyombo vya habari kwa hivi sasa, na unajua hapa sasa hivi hawajalipia. Kwa hivyo hiyo ni njia moja ya kujitangaza pasipo kutumia jasho wala hela nyingi.
Kwa hivyo unasema wanatutumia kimpango.
Mtazamaji, pia kama unaangalia kwenye runinga yako zipo picha za uwanja wa Jacaranda ambapo wakuu wa NASA ambao waliweza kuwasilisha stakabadhi zao ni ambaye ni Raila Amolo Odinga vile vile na Kalonzo Musyoka wameweza kuwasilisha stakabadhi zao. Watakuwa wanafanya mkutano wa hadhara na tutaweza kuungana naye Leto baadaye, lakini tunapumzika kidogo mtazamaji, ili tuweze kupata matangazo kutoka upande wa pili wa studio, halafu tutarejea na matangazo zaidi. Usiende mbali.